Asifiwe sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM masafa yake yanayoanzia kule Lindi. Na shukuru kwamba Mungu amenipa nafasi tena kwa mara nyingine kuongea na wewe katika mtandao, katika runinga hii, na ninaamini kwamba Mungu analo jambo jema la kusema nasi asubuhi ya leo, jioni ya leo na usiku huu ambao ni mzuri sana. Ninaomba tu utulivu wako na Roho Mtakatifu aweze kusema nasi kupitia neno la uzima. Naomba sasa ufunike macho. Ni mimi ndugu yako mtumishi wa Mungu, Mchungaji Daktari Livingstone Dennis kutokea Dodoma. Naomba tuombe. Bwana wetu Yesu, Mwokozi wa ulimwengu uliye hai, ninakushukuru sana kunipa nafasi hii wakati huu wa jioni, usiku, ili niweze kusimama mbele ya watumishi wako hawa. Naomba sana Roho Mtakatifu ukanitie nguvu, ukanipe neno, na wewe mwenyewe ukaseme na watu hawa, maana pasipo wewe mimi siwezi kitu chochote, lakini Roho Mtakatifu ukatuhudumie. Na kushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo, sema na kila mmoja katika nchi hii na nje ya nchi hii, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai, amen. Leo nataka nishiriki na wewe katika mstari huu ambao Yesu alisema maneno haya katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Yesu alisema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyasema. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyasema. Aliyasema kwa uhakika, aliyasema kwa kumaanisha, na alikuwa anaelewa alichokisema, ya kwamba yoyote mwenye mzigo, mwenye mateso, mwenye shida, ikiwa ni mgonjwa, ikiwa una mateso mbalimbali, aina yoyote ya shida, aina yoyote ya mzigo, aina yoyote ya mateso, ukimletea Yesu, Yesu anasema atakupumzisha. Kwa maneno mengine, atakuondolea hiyo taabu yako, atakuondolea hayo mateso yako, atakuondolea hiyo shida yako, atakutua huo mzigo uliokutesa kwa muda mrefu. Haya ni maneno ya ajabu sana napoyapitia katika Biblia. Naona ni jambo zito ambalo Yesu amelisema kwamba yoyote, awe mwanaume awe mwanamke, awe kijana awe mzee, awe amesoma awe hajasoma, awe mweupe awe mweusi, awe mfupi awe mrefu, akimjia Yesu na tatizo lake na shida yake na mzigo alionao, Yesu atampumzisha. Haya ndio maneno ambayo Yesu anayasema hapa. Na hakuna mtu yoyote, hakuna nabii yoyote, hakuna mtume yoyote Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema lugha hiyo. Hakuna daktari yoyote ambaye anaweza kusema lugha hiyo. Hakuna mwanasiasa yoyote, hakuna mwanafalsafa yoyote ambaye anaweza kusema lugha ambayo Yesu aliyesema hapa, kwamba ukiwa na mzigo wa aina yoyote, ukiwa na ugonjwa wa aina yoyote, ukiwa na mateso ya aina yoyote, kama umeonewa, kama umenyanyaswa, kama una mzigo wa kindoa, una mzigo wa kifamilia, una mzigo wa kimaisha, ukimjia Yesu, Yesu atakupumzisha na mzigo huu, atakuondolea mzigo huu. Haya ni maneno ya ajabu. Mtumishi mwingine anakaza katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13, anasema kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Jina la Bwana gani? Jina la Bwana Yesu. Kila atakayeliitia hilo jina, yoyote yule, mtu wa aina yoyote yule atakayeliitia jina la Bwana. Maelezo ya Yesu, njooni kwangu. Mtu atakayemwendea Yesu au atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Utaokoka na mateso, utaokoka na magonjwa, utaokoka na dhambi, utaokoka na mauti, utaokoka na kifo, utaokoka na madeni, utaokoka na mateso ya kifamilia, ya kijamii, ya kimaisha. Haya ni maneno mazito sana ambayo Yesu aliyasema. Nataka tuangalie kwanza, kwa nini Yesu alikuja duniani? Kwa nini Yesu alikuja duniani? Tunaweza kuona kuna mambo kama manne au zaidi, lakini leo nataka tuangalie mambo manne. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Jambo la kwanza, Yesu alikuja kuwaokoa watu na dhambi zao. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 21. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 21 unasema, malaika anamwambia Yusufu kwamba huyu atakayezaliwa, yani Yesu, anasema naye atazaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwamba kama tatizo lako ni dhambi, naona umekamatwa na nguvu ya dhambi, dhambi inakutesa, bado ukimjia Yesu, Yesu ni jibu katika dhambi ambazo zinakutesa. Ni kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 21. Biblia inasema, na mstari wa 21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yaani Yesu alikuja duniani azaliwe, aingie kwenye mateso, apelekwe msalabani, afe kama mwenye dhambi ambaye hakujua dhambi, ili yeye afanyike dhambi, ili sisi tufanyike haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo dhambi, Yesu Kristo alikuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao, kuwatoa katika nguvu ya dhambi. Kwanza kuna nguvu katika dhambi, kuna nguvu iliyomshikilia mtu kutenda dhambi. Hilo nalo ni tatizo kubwa. Katika matatizo makubwa kabisa ya mwanadamu ni dhambi. Na ni dhambi, maana yake kuna nguvu isiyo ya kawaida iliyomshikilia mwanadamu kutenda dhambi. Hilo ni tatizo ambalo liko kwa kila mtu, awe mweupe, awe mweusi, awe msomi, awe hajasoma, Awe daktari, awe injinia, awe mtu aina yoyote, ndani yake kuna nguvu ya dhambi inayomwendesha, na hiyo nguvu ya dhambi haiondoki kwa sababu ya kusali sana au kwa sababu ya kumwagiwa maji au kwa sababu ya kwenda kanisani au mahali pengine popote pa ibada. Hakuna mahali ambako unaweza kupata suluhisho la dhambi zako isipokuwa kwa Yesu. Huo ni mzigo, dhambi ni mzigo, ni mzigo ambao unamlemea mtu. Lakini Yesu alikuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Unaona, kukutoa katika nguvu ya dhambi, kukutoa katika nguvu ya dhambi, ili kwamba sasa unaweza kuishi duniani ukiishi maisha ya matakatifu, maisha ya safi. Ule mzigo wa dhambi unaondolewa ukimjia Yesu. Yesu amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Mwandishi wa kitabu cha Warumi Paulo anasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Unaona? Kila atakayelitia jina la Bwana, ukimjia Bwana, ukamwita Bwana, ukamhitaji Bwana, utapata wokovu. Maana yake Bwana atakutua huo mzigo wa dhambi zako. Jambo la pili ambalo lilimleta Yesu, Yesu alikuja kushughulika na magonjwa. Kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 53, kitabu cha Isaya sura ya 53, sura ya 53, kitabu cha Isaya sura ya 53 na mstari ule kuanzia wa 5, na tunaweza tukaanzia mstari wa 4. Anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alishuka duniani ili aje achukue mateso ya wanadamu, magonjwa ya wanadamu, na kwa njia ya mapigo yake pale msalabani, alipokuwa anapigwa tulikuwa tunapokea uponyaji. Kwa hiyo alikuja akachukua magonjwa yetu, akachukua magonjwa yetu, kila aina ya magonjwa. Sasa Yesu wakati anaponya wagonjwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 kuanzia pale anasema, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwewe Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Unaona? Kwa hiyo tunaona maneno tuliyosoma kwenye kitabu cha Isaya kwamba Yesu alichubuliwa, aliteswa, alipigwa. Lakini sasa tunaona hapa wakati Yesu aliwaponya wagonjwa, anasema alikuwa anatimiza lile andiko lililokuwa limezungumza kwa habari yake, kwamba yeye alikuja kuchukua udhaifu wetu, alichukua na magonjwa yetu. Unaona? Kwa hiyo sehemu nyingine ambayo Yesu Kristo alikuja kuishughulikia ni magonjwa. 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 Kitabu cha Zaburi sura ya 103.
Kitabu cha Zaburi sura ya 103. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, naomba ukaze kusikiliza haya maneno, yataleta uponyaji kwako ikiwa unahitaji. 103 mstari wa 3, Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponywa na magonjwa yako yote. Nimesema la kwanza, anashughulika na dhambi, anashughulika na dhambi, na ukimjia Yesu utaondolewa nguvu ya dhambi, itaondoka ndani yako, utasamehewa dhambi ulizozifanya kule nyuma. Lakini pia Yesu anashughulika na magonjwa, na haijalishi ni ugonjwa wa aina gani. Ndio maana alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Hakusema uje na mzigo wa aina gani. Maana yake aina yoyote ya ugonjwa, aina yoyote ya mateso, aina yoyote ya dhiki, aina yoyote ya tabu, ukimjia Yesu, Yesu atakuponya. Ugonjwa wako uwe una herufi zote zinazojulikana A to Z, lakini ukimletea Yesu hiyo taabu yako, Yesu atakuponya. Ndio maana alizungumza hilo, na mwandishi wa kitabu cha Zaburi anakaza maneno yale yale kwamba Yesu anakusamehe dhambi zako zote. Na kitabu cha Isaya kinasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, labda umeua, labda umefanya mabaya, umeloga, umechawia watu, umefanya nini, hakuna dhambi isiyosameheka isipokuwa ikiwa tu utamkufuru Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanazungumza kila dhambi atakayofanya wanadamu atasamehewa. Unaona? Sasa lakini pia anakuponya na magonjwa yako yote. Kila aina ya ugonjwa utaondolewa magonjwa hayo. Bwana atakufungua ikiwa utamletea mzigo wako. Na nazungumza haya kwa sababu kuna watu wanaendelea kuwa na mateso, kuna watu wanaendelea kuwa na taabu, lakini hawajampelekea Yesu taabu zao. Wamehangaika huko na huko wakitafuta msaada maeneo mengine, lakini wamekosa msaada. Lakini msaada unapatikana mahali pamoja kwa Yesu Kristo. Ukimwendea kwa imani utaona uponyaji wako. Katika uponyaji, hata kama ugonjwa wako umetokana na laana, kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3, kitabu cha Wagalatia sura ya 3, kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 nasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyeangikwa juu ya mti. Unaona? Kristo alitukomboa katika laana. Kwa hiyo hata kama wewe unaambiwa kwamba huu ugonjwa wako ni kwa sababu ya laana, au huyu mtu mambo yake hayaendi kwa sababu ya laana alionayo, Yesu alikuja kushughulikia hilo ugonjwa wako wa aina yoyote, hata kama wa ukoo, hata kama wa kuambukiza, hata kama umesababishwa na laana aina yoyote ile, Yesu alikuja kushughulikia hayo. Ndugu yangu, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM, nataka ujue ya kwamba Yesu ana uwezo wa kukuondolea kila aina ya ugonjwa ulio nao, kila aina ya mateso yanayokukabili, kila aina ya shida zinazokukabili. Yesu ana uwezo. Maandiko yanasema ukimwendea ukampelekea mzigo wako atakuponya. Unaona? Haijalishi laana ambayo imekuja juu yako, laana ya wazazi, na usitafute mahali pa kwenda kutafuta kuondoa laana. Hakuna mahali popote duniani Ambako unaweza kuondoa laana. Huwezi kupeleka laana kwa mtume, kwa nabii, kwa mwinjilisti, kwa mchungaji, naona, au ukatumia kitu chochote kile kikusababisha uondoe laana. Laana inatolewa na Yesu. Yesu ndiye aliyefanyika laana kwa ajili yako. Ukimwendea Yesu, hiyo laana inaondoka. Ukimwendea Yesu, laana hiyo inaondoka. Lazima uamini kwamba Yesu Kristo alifanyika laana ili wewe ufanyike kwa baraka. Mungu anataka wewe uwe mtu uliyebarikiwa, uwe na afya iliyobarikiwa, uwe na uzima uliobarikiwa. Umesikia ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV? Lakini jambo lingine la tatu ambalo lilimfanya Yesu Kristo aje duniani, alikuja kushughulikia umaskini wetu. Umaskini. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 wasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Alikuja kushughulikia umaskini wetu. Umaskini wetu. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Biblia inasema Yesu alikuwa maskini ingawa alikuwa tajiri. Kumbuka kwamba Yesu ni Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mpaka sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 unasema hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, na giza likuiweza. Halafu anasema katika mstari ule wa 14 anasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee aketie katika kiti cha enzi cha Baba. Unaona? Kwa hiyo neno ni Yesu Kristo ambaye alikuwa neno, sasa akafanyika mwili. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo neno. Maanake mbingu na nchi na vyote vinavyojaza dunia, aliyevifanya, aliyeviumba ni Kristo Yesu. Yesu ndiye muumbaji, alifanyika mwili, lakini yeye ndiye alifanya kila kitu. Wakati Mungu anafanya, wakifanya pamoja. Unaona? Sasa yeye ni tajiri, mbingu na mbingu vyote vilifanyika kwa yeye. Kila unachokiona kilifanyika kwa yeye. Lakini tazama huyu Yesu aliposhuka duniani, alizaliwa katika familia ya Yusufu ambaye alikuwa seremala, mtu ambaye katika hali ya kawaida alionekana ni mtu wa kawaida sana. Unaona, mtu wa kawaida, sio mtu wa kiwango cha juu. Hakuzaliwa katika nyumba ya kifalme, alizaliwa katika nyumba ya fundi seremala. Lakini tukiacha hilo tu, bado pamoja na kwamba alizaliwa katika nyumba ya fundi seremala, alienda kuzaliwa katika zizi la ng'ombe, la kulia ng'ombe, zizi, mahali ambako ng'ombe wanatunzwa hapo. Na mimi nilipata neema siku moja kufika Israeli, nikaenda mpaka Nazareti, nikaenda mpaka Bethlehem, pale Bethlehem ambako Yesu alizaliwa. Nikaenda nikaonyeshwa mahali ambako palikuwa na wale wachungaji wakichunga na maeneo ambayo walikuwa wanalaza mifugo yao, na kwamba hapa ndiko Yesu alilazwa, kwenye sehemu ya chini kabisa. Maana walikuwa wanatengeneza wa maeneo ya chini, Walikuwa wanatengeneza maeneo kama chini hivi ya ardhi, eneo fulani. Tumefika pale, tumeona sehemu ya zizi la ng'ombe, mahali ambako ng'ombe walikuwa wanakaa hapo. Yesu alizaliwa. Kumbuka, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu aliyeumba mbingu hii yote na kila kitu ni mali yake, alikwenda kuzaliwa pale. Unaona, akavishwa nguo za kitoto pale, akakuwa katika hali ya mtu wa kawaida kwenye ufundi seremala. Ndio maana sehemu nyingine wakamwita fundi seremala. Unaona? Lakini huyu alikuwa ni tajiri wa kila kitu, alifanyika kwa hali hiyo ya umaskini. Biblia inasema alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo Yesu alikuja kushughulikia umaskini wetu ili kutuondoa katika umaskini. Wewe nazungumza na wewe hapa kwenye simu, kwenye Sibuka TV, ufahamu kwamba tabu yako na umaskini wako, Yesu Kristo alikuja kuuchukua umaskini wako ili akufanye wewe uwe tajiri, ufanikiwe, utoke katika umaskini. Nataka nikwambie mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba umaskini ni pepo. Nyuma ya umaskini kuna roho ya pepo ambayo mara nyingi inawavuta watu kuwa maskini. Sasa Yesu alikuja kushughulikia hiyo nguvu ya umaskini ili utoke kwenye umaskini uwe tajiri. Labda nikuonyeshe maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ufahamu kwamba nguvu ya kukufanya wewe ufanikiwe inatoka kwa Mungu. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Sura ya 8 anasema, jihadhari, mstari wa 11, usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake inazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako itakapoongezeka, na kila ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Mstari wa 17 anasema hivi, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Sikiliza mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Unaona? Kwa hiyo Yesu alifanyika maskini ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Nguvu ya utajiri, kuna nguvu ya Mungu ya kukufanya wewe uwe tajiri. Pamoja na kufanya kwa mikono yako, pamoja na kujishughulisha ambako unatakiwa kufanya. Biblia inasema ya kwamba atabariki kazi za mikono yako. Hutakiwi tu kukaa hivi, hutakiwi kutulia tu hivi na kusema kwamba fedha itakuja. Lazima ufanye kazi, lazima ujibidiishe. Lakini katika kujibidiisha kwako, Mungu ndiye ataweka mkono katika kazi zako ili sasa uanze kuona matokeo. Unaweza kufanya kazi kubwa, lakini kama mkono wa Mungu haupo, unaweza usione matokeo. Unashangaa vitu vyako vinaharibika, unashangaa mipango yako haiendi. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zile hazipo za Mungu. Lakini Yesu ndiye ambaye anatoa nguvu. Kwa hiyo ndio maana anakuita katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi wote wenye mizigo nitawapumzisha. Labda mzigo wa umaskini, labda mzigo wa uhitaji, una mapambano katika uhitaji, maisha yako hayaendi, biashara yako haiendi. Unaona, unafanya biashara haiendi, unafuga havifugiki. Unaona, unafanya mipango, unafanya kazi, lakini huoni matokeo. Yesu anakuita usiku wa leo, njoo kwake. Yeye atakupumzisha na mzigo huo, atakupumzisha na hayo mateso, Atakupumzisha na huo uhitaji, na utaanza kuona matokeo ya kushangaza juu ya maisha yako. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM, usiku wa leo unaweza ukawa ni usiku wako wa kupokea majibu katika taabu uliyoipitia kwa muda mrefu, katika dhiki ambayo umeipitia kwa siku nyingi, katika magonjwa ambayo umekosa msaada kwa siku nyingi. Usiku wa leo unaweza ukawa ni usiku wako ambao Mungu amekusudia kukutendea maajabu, na utoke kwa furaha na ukaanza na ukurasa mpya wa maisha yako, kwa sababu hivyo ndivyo anavyofanya Yesu. Yesu anaitwa mwana mapinduzi, anapindua mambo. Anaweza kufanya usiku ukawa mchana, anaweza kufanya giza likawa nuru. Wakati unaona giza katika maisha yako, Mungu ataweza kuweka nuru mpya, ukaanza kuingia katika hali mpya kabisa kuanzia leo. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, jambo lingine ambalo Yesu Kristo lilimleta, alikuja kuharibu na kuvunja kazi za shetani. Alikuja kuharibu kazi za shetani. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Mstari wa 8, mstari wa 8b sasa. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa au alitokea au alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Azivunje, aziharibu, aziteketeze kazi za shetani. Sasa ukitaka kuzijua kazi za shetani, tunaona katika kitabu cha Yohana pale sura ya 10. Kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10 unasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Unaona, Yesu anazungumza hapa, anasema mwivi, na huyu mwivi anayemzungumza anamzungumza shetani. Unaona, kazi yake iliyomleta ni kuiba, halafu kuchinja, halafu na kuharibu. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuchinja, ni kuiba, kuibia nguvu za Mungu, kukuibia baraka za Mungu, kukuibia maisha yako, kuyaharibu maisha yako. Unaona? Na kukuchinja na kukuua kabisa. Hiyo ndio kazi yake shetani, na ndio inayofanya kazi dunia nzima. Anaharibu biashara, anaharibu mitindo, anaharibu uchumi wa mtu, anaharibu mipango ya mtu, anaharibu. Ulikuwa na magari yanaharibika, unaoshangaa tu mara limeharibika huko, mwingine limeharibika huko, au zimepata maajali. Hizo ni kazi za shetani. Shetani ana kazi ya kuhakikisha anavuruga watu, anaharibu maisha ya watu, anawaua watu, anawachinja watu. Hiyo ni kazi ya shetani. Lakini Yesu alikuja aziharibu hizo kazi za shetani. Unaona? Kwa hiyo akasema, mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe na utele. Kwanza anamharibu shetani, anaharibu kazi zake, anaharibu utendaji wake, halafu anakupa uzima katika maisha yako. Lakini anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nimekaza hapo ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, kwamba inawezekana unapita kwenye mapito kwa sababu umeamua mwenyewe. Unaposema umeamua mwenyewe ni kwa sababu hujaamua kumpelekea Yesu matatizo yako. Hujaamua kumpelekea Yesu mizigo yako. Hujaamua kumpelekea Yesu shida zako. Lakini kama utampelekea Yesu shida zako, Yesu atakutendea maajabu. Saba, sasa jioni ya leo na usiku wa leo, ninataka niseme sababu za wengi kutokupokea mahitaji yao, kutokupokea miujiza yao, kutokupokea kutuliwa mizigo yao, ni kwa sababu wameshindwa kumpelekea Yesu. Na nataka nikupe mifano ya watu ambao walipeleka mahitaji yao kwa Yesu na Yesu akawapa mahitaji yao. Mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo, unasoma habari ya Zakayo, jinsi ambavyo Zakayo alimwendea Yesu. Maandiko yasema alikuwa mtu mfupi, lakini alikuwa tajiri, lakini pia alikuwa mtoza ushuru. Na watoza ushuru walikuwa wanachukiwa sana na watu, kwa sababu walikuwa wezi, wanaiba kwa akili, naona, na waliwabambikia watu kesi, na wakati mwingine wanachukua hela ya ziada kutoka kwa watu ambaye haiendi serikalini, inaingia kwenye mifuko yao. Na hivyo alikuwa tajiri sana Zakayo, kwa sababu alitumia njia hizo za udanganyifu katika kuwaibia watu na kujitajirisha. Lakini Zakayo alikuwa na matatizo ya presha, alikuwa na matatizo ya kisukari, alikuwa na matatizo, naona Zakayo alikuwa na matatizo mengi yaliyotokana na kuwa na kilo nyingi. Alikuwa na kilo zaidi ya 100 katika historia, tunaposoma historia ya Zakayo. Kwa hiyo ile hali ya kuwa na kilo nyingi na yeye ni mfupi ikamsababisha kupata ugonjwa wa moyo, ugonjwa, akawa na pressure, akawa na kisukari, unaona, akawa na matatizo mengi. Na Zakayo siku moja akapata ushuhuda kwenye ofisi yake. Kama mkuu wa ofisi, alikuwa na mtu ambaye alikuwa kiwete, na yule kiwete siku moja akashangaa na kuja ofisini anatembea vizuri. Akamuuliza, wewe vipi, imetokeaje mpaka leo tunaona ni mzima? Akasema, nimekutana na mtu anaitwa Yesu akaniponya. Tangu siku ile Zakayo akaanza kumtafuta Yesu, kwa sababu shida yake ya kisukari na magonjwa ya presha na kadhalika, magonjwa mengi yalikuwa yanamsumbua Zakayo. Unajua, unaweza kuwa na fedha, lakini pesa isiwe jibu la kila kitu. Fedha ni jibu la mambo kadhaa, sio yote. Kuna mambo ambayo fedha haina majibu. Hebu chukua uzito wa kuamua leo kumpelekea Yesu mizigo yako. Na maandiko yanasema Yesu akapita njia ile. Na alipofika pale ambako mti alikuwa amekaa juu ya mti Zakayo, Yesu akasimama na akaangalia juu ya mti, na mara akamwita kwa jina lake, akamwambia, Zakayo, shuka juu ya mti, maana leo nitashinda nyumbani kwako. Zakayo alikuwa na maswali mengi. Kwanza, kwa nini huyu Yesu amejuaje niko juu ya mti?
Lakini la pili, amejuaje jina langu? Lakini matokeo yake alishuka. Sikiliza kilichotokea. Yesu akamchukua Zakayo, wakaenda wote mpaka nyumbani kwa Zakayo. Na halafu Yesu akatamka akamwambia Zakayo ya kwamba leo nitashinda nyumbani kwako. Na alipoingia nyumbani kwa Zakayo, Zakayo akaungama mbele ya Yesu. Na Yesu akamwokoa Zakayo. Na tangu siku ile Zakayo akawa ameokoka. Ukisoma maandiko unashangaa. Hasa nimekuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Na Zakayo akaokolewa siku ile. Akaokoka na dhambi, akaokoka na magonjwa, na nyumba yake ikawa salama. Kwa nini? Alifanya juhudi ya kumpelekea Yesu tatizo lake. Alienda kwa Yesu kwa nguvu na akaona matokeo. Nataka niseme ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV ya kwamba ikiwa utaamua leo kumjia Yesu kwa nguvu zako zote, utaona matokeo ya kushangaza. Mtu mwingine tunamsoma kwenye kitabu kile cha Marko pale sura ya 10, anaitwa Bartimayo, sura ya 10 mstari wa 46, anasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Na aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Shauku na kiu ya kumwendea Yesu, alishinda kila aina ya kizuizi kilichokuwa kinamzuia. Hebu fikiri hawa watu. Unajua, tunapozungumza na wewe mtumishi wa Mungu unanisikiliza na kunitazama, kwamba lazima ukubali kumwendea Yesu ili uone matokeo, na uwe tayari kulipa gharama ya kumwendea Yesu. Unaweza, kuna vizuizi, kuna vikwazo vingi njiani vya kukuzuia ili usimwendee Yesu. Lazima uvishinde hivi vikwazo ili upate msaada. Yesu yuko hapa anakusubiri, anakungoja akutendee maajabu, na amesema njoo, lakini kuna vikwazo njiani vinavyoweza kukuzuia. Ndugu yetu Zakayo alizuiwa na kikwazo cha ufupi. Ufupi ulimzuia kumwona Yesu, lakini aliamua kujiongeza, akaamua hata kupanda mti mradi tu amuone Yesu Kristo. Na hivyo message yake ikafika kwa Yesu, na Yesu akaamua kumchukua Zakayo, na Zakayo akapokea muujiza wake. Huyu ndugu yetu Bartimayo, watu walimzuia wakamwambia, nyamaza, nyamaza. Biblia inasema wale waliomtangulia wakamzuia. Wakati mwingine kuna watu wanakuzuia, wakati mwingine dini yako inakuzuia, wakati mwingine ndugu zako wanakuzuia usimwendee Yesu. Unaona? Wakati mwingine marafiki zako wanakuzuia usimwendee Yesu. Na sasa kwa sababu hiyo utaendelea kuwa na mateso yako mwenyewe, Utaendelea kuingia kwenye shida, kwenye maumivu. Lazima ulipe gharama ya kumwendea Yesu. Kwa Biblia inasema hawa watu wakamwambia nyamaza. Wakati wanamzuia, Biblia inasema yeye akaendelea kupaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na maandiko yanasema sauti yake ikamfikia Yesu. Yesu akasimama. Alafu akasema mwiteni. Wale wale watu ambao walimwambia nyamaza, ndio wanamwambia tena, haya jipe moyo, anakuita. Unaona? Hivyo maandiko yanasema akatupa vazi lake. Maana yake wakati mwingine kuna vizuizi hata vya kwako binafsi wewe mwenyewe. Anaweza kawa sio dini, inaweza kuwa sio marafiki, inaweza kawa sio watu, inaweza kawa sio chochote kingine, lakini vizuizi vingine vikatokana na wewe mwenyewe binafsi. Unaona? Una mambo yako binafsi yanakuzuia kwenda kwa Yesu, lakini wakayatupa kule pembeni. Halafu akamwendea Yesu. Alipofika kwa Yesu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Unaona? Yesu majibu mambo yake ni ajabu sana. Anamwambia, unataka nikufanyie nini? Na ndivyo Yesu alivyofanya. Ndio maana kule anasema njooni kwangu wenye mizigo nitawapumzisha. Lakini hapa anamwambia unataka nikufanyie nini? Usiku wa leo unataka Yesu akufanyie nini? Akuinue, akubariki, akuponye, akufungue, akuweke huru, akutoe kwenye taabu mbalimbali. Unataka akufanyie nini usiku wa leo? Huyu mtu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akasema, imani yako imekuponya. Na saa ile ile yule mtu akafunguka macho yake akaona. Hakuna mzigo, hakuna mateso, hakuna taabu itakayoweza kushindwa kwa Yesu Kristo. Lakini wewe mwenyewe, jambo la kwanza ni wewe mwenyewe unatakiwa kumwendea Yesu na ushinde vizuizi vinaweza kukuzuia kumwendea Yesu. Unaona? Lakini jambo la pili ambalo limewafanya wengi wasipokee miujiza yao ni kutokuamini. Ni kutokuamini. Kutokumwamini Yesu. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 9 mstari wa 27. Mathayo 9 mstari wa 27 anasema hivi: Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Na aliposikia naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu. Akamwambia, Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kuwafanyia hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipogusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafunguka, wakaona. Mnaamini kwamba naweza kuwatendea hili? Naona shida namba mbili, je, una imani kwamba Yesu anaweza kukutendea hilo? Na ndio maana wakati mwingine umeshindwa kulipeleka jambo lako kwa Yesu kwa sababu umekuwa na uzito wa kuamini kwamba hili nalo linawezekana kwa Bwana. Unaona? Lakini anasema hata hilo ambalo unaona kwamba haliwezekani, uamini kwamba linawezekana. Na ukikaa katika kutokuamini kwako, na ndio maana umeendelea kwa mzigo huo. Bado Yesu anasimama, ni mtenda maajabu, ni mtenda muujiza, na hakuna neno gumu asiyoweza kulitenda. Lakini utabaki na shida yako kwa sababu umekosa kuamini. Umekosa kuamini kwamba hilo ambalo unalo Yesu anaweza kukutendea. Ndio maana hapa sema unaamini kwamba anaweza kuwatendea hili.
Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM, mimi nimeshuhudia watu na nimekuwa nikitoa ushuhuda kwa wazi. Watu watatu hawa ambao ni waseme sasa, halafu tunaweza tukamaliza kwa sababu muda wetu umekimbia. Lakini mtu mmoja kutokea Mtera, mbele ya Mtera, kama wewe unafahamu Dodoma, mbele ya Mtera kama unaelekea Iringa, kuna vijiji vya katikati hapo, walikuja wamama wawili pamoja na kijana wao kichaa, kijana wa Kimasai kichaa. Alikuwa kichaa kwa zaidi ya miaka 4 na amefungwa kwa minyororo, amefungwa kamba anakata. Wakapata tu ushuhuda kwamba Mungu amekuwa akifanya mambo makubwa kule Kongwa, yani pale kanisani kwangu, watu wamekuwa wakiletwa wanapokea uponyaji. Kwa hiyo huyu mama akasafiri akaja mpaka Kongwa. Kuna zaidi ya kilomita kadhaa kutokea Dodoma kuja Kongwa ni kama kilomita 80. Na kutokea huko walikokuwa wanatokea kuja Dodoma kama kilomita 100 hivi na 60 hivi au na 50 kutokea huko. Kwa hiyo ukiunganisha ni karibia kilomita 200 karibu na 30 au na 40 au na 50. Waliamua kusafiri kutoka huko kuja Kongwa ili waje wafanyiwe maombi. Wamebeba yule mtu, wamempakia kwenye basi, wamemfunga na minyororo mikono na miguu, wakamleta. Na walipofika Kongwa, bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa safari, nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kazi ya Mungu maeneo mengine, na nilikaa zaidi ya wiki 2 na zaidi. Na walipofika wakakuta mimi sipo. Wakafika kanisani, wakaeleza matatizo yao, na wakasema tumeleta mgonjwa. Na pale kanisani, kwa sababu kumekuwa na watu wengi, wakati mwingine wanakuja watu ambao si wazuri, wengine wanakuja na mambo yao. Kwa hiyo wakaambiwa mimi sipo, na wakasema sisi basi sisi tunamsubiri. Wakaambia huyu atachukua muda mrefu, inawezekana zaidi ya wiki moja au mbili. Wakasema sisi tutamngoja. Waliingia kukodi guest, wakawa wanakaa guest, wamekaa kama siku 4-5 hivi guest. Baadaye kanisa likaamua kuwachukua, wakakaa hapo nyumbani, hapo kanisani, wakatafutiwa chumba karibu siku 17 walingoja, mimi sipo, lakini wamesema sisi tunamngoja mpaka aje. Nilipofika nikaambiwa hiyo jambo, nilisikia moyo wangu kuuma sana, imekuwaje watu hawa? Lakini ile Jumapili tulipofanya maombi, ni ajabu sana, Mungu aliwafungua kirahisi. Yaani sikufanya maombi ya nguvu, sikutumia muda mrefu kuomba, lakini nilipoomba nao kwa muda mfupi tu watu wale walifunguliwa. Yule kijana akapona pale pale, tukafungua minyororo yake mikononi na miguuni, akawa mzima, akarudi kwao mzima. Shida uponyaji ulitokana si kwa sababu mimi ni mtu mashuhuri, hapana. Mungu alitazama imani ya watu wale, aliona imani yao na jinsi ambavyo waliamua kujipeleka kwa Yesu kwa imani, Yesu akawaponya. Lakini tuna kipofu ambaye alipokea uponyaji kwa njia hiyo hiyo, aliletwa na kina mama wawili kutoka Dodoma mjini, na nao walitukuta sisi tunafanya maombi ya kama siku 21 tu pale kanisani. Walipomleta siku ya Ijumaa tuko kanisani, huyu kipofu alifunguliwa na kupona hapo hapo. Nikapata ushuhuda wa namna walivyomleta na namna walivyoamini. Huyu mtu akapokea uponyaji, si kwa sababu mimi ni mtu mashuhuri, hapana. Imani ya watu wale Ilisababisha muujiza utokee. Shida yake sasa hivi kizazi cha leo, watu wamepoteza imani kwa Bwana. Na ushuhuda wa mtu mwingine watatu, lakini muda wangu haunitoshi tena. Siku nyingine nitakupa ushuhuda huo. Lakini jioni ya leo, kama uko tayari kumwendea Yesu leo, sasa hivi hapa nazungumza na wewe kwa njia ya television na kwa radio, ikiwa utaamini sasa hivi Mungu atakutua mzigo wako ulionao. Mungu atakuondolea hiyo taabu ulionayo. Kama uko tayari, inua mikono yako miwili juu. Hapo ulipo, inua mikono yako miwili juu. Funika macho yako. Nifuatishe maneno haya ya kumkubali Yesu na kumpokea Yesu ili afanyike Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na mimi nitaomba sala fupi tu na Mungu atafanya muujiza kwako. Inua mikono yako juu. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako jinsi nilivyo, ninaungama dhambi zangu zote nilizozitenda kwa maneno yangu, kwa mawazo yangu na kwa matendo yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi na mfalme wa maisha yangu. Tangu leo, Yesu, ingia moyoni mwangu, ufanye makao moyoni mwangu, uishi ndani yangu, mimi ndani yako na wewe ndani yangu, na jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima na lifutwe kwenye kitabu cha hukumu. Tangu sasa niwe mtu mpya katika jina la Yesu. Amen. Bwana amekusamehe dhambi zako na Bwana amekuokoa. Sasa weka mkono wako, ikiwa ni mgonjwa pale palipokuuma, mimi nitakuombea. Ikiwa na mahitaji mengine ya maisha, ya kazi au ya uchumi, weka mkono wako kifuani. Mimi nitaomba na wewe ombi fupi tu, na utakuwa umepokea uponyaji hapo hapo. Na nitahitaji unipigie simu unipe ushuhuda wa jinsi ambavyo Yesu amekutendea, maana najua baada ya maombi haya unaweza kupokea uponyaji. Weka mkono wako kifuani. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai, uliyeacha enzi mbinguni ukashuka duniani ili uchukue mateso ya mwanadamu, magonjwa ya mwanadamu, huzuni ya mwanadamu, mizigo ya mwanadamu na udhaifu wa mwanadamu, ukachukua na ukakubali kufa kwa ajili yetu. Naomba sasa Bwana usikie maombi haya, ukamguse mtu huyu, naenda kinyume na kila udhaifu, ikiwa ni kansa, ikiwa ni sickle cell, ikiwa ni asas, ikiwa ni aina yoyote ya pressure, ikiwa ni pumu, ikiwa ni aina yoyote ya ugonjwa, na amuru katika jina la Yesu uondoke. Roho ya ulemavu, pepo la ulemavu, ondoka kwa mtu huyu, toka kwenye Yesu aliye hai, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie katika jina la Yesu. Inavunja vunja kazi ya shetani juu ya mtu huyu, kazi ya udhaifu juu ya mtu huyu, toka udhaifu, toka ugonjwa, toka mateso, toka mateso, toka magonjwa, toka kwa mtu huyu sasa katika jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu iondoke na kumwacha mtu huyu akiwa mzima. Bwana Mungu ukampe afya tele, uzima tele, na baraka tele, na ushindi tele, na mafanikio tele. Akafanikiwe katika Bwana na akastawi, na neema yako ikawe pamoja naye. Na mwacha katika mikono yako salama, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Sibuka TV.